Sawa, ila usisahau kutumia kinga, na zile kondom nilizokupatia zikiisha utanikumbusha nikupe nyingine.
Zikiisha au zimeisha?
Zote 24.
Hivyo ule mzee unamchukulia hmm? Au umesahau ule msemo kwamba ng'ombe hazeeki maini? Na kingine, siku zote maji yanayotuama ndo huwaga yanazamishaga meli. Upo na usichokijua, yule mzee ananipitisha kutoka Msata mpaka Chamwino. Upo?
Hey! Sasa hizo ni dharau. Hemu ondoka.
Roho yangu inauma, najua sina mali, lakini
Unaleta hasira na una hela. Wewe ni wa ajabu.
Unatembea nao, mimi naumia ndani, roho yangu inauma, mbona huoni?
Wewe tena, naomba niambie hapa nyumbani umekuja kufanya nini na umepajuaje?
Miriam, kupajua ama kutokupajua tayari nimeshapajua. Hebu naomba tuzungumze kwa namna nzuri saa. Binafsi siridhishwi na haya mazingira unayoishi. Yaani sina furaha mimi kukuona wewe ukiwa hapa, mwanamke ambaye namhitaji kwenye maisha yangu akiwa anaishi mazingira haya. Nimekununulia nyumba nzuri inayoendana na wewe, lakini pia kama utahitaji, kuna kiasi cha pesa nitakupa ili kufanya biashara inayolingana na wewe. Wewe ni binti mzuri, kuuza hayo mamboga mboga sidhani kama ni sawa. Nakuomba mama, kama utaridhia, nikupeleke kwenye nyumba yako nzuri na nikupe kiasi kizuri cha pesa cha kufanya biashara bora kabisa.
Wewe kweli punguani. Alokuambia mimi hapa kwangu hapa nitoshi ni nani? Alokuambia siriziki na maisha naishi mimi hapa ni nani? Kwa nini unakuwa msumbufu sana? Kwa nini? Nimeridhika na maisha nayoishi hapa, alafu sina muda wa kupoteza. Nina haraka, nataka niwahi mboga mboga zangu nisije nikakosa bure. Naomba unipishe.
Nimefungwa na minyororo ya hisia, naogopa kuvuka huu mto wa shauku. Labda ni ndoto, labda ni ukweli.
Mzigo wapo, mzigo chie kabisa wenyewe wa kwenda.
Ni nini kisa Aisha?
Nini huyu? Wewe tuliongea nini siku ile kuhusu ile masala ya kile kitu ulichokiharibu wewe bwana?
Kwa hiyo hii unafanyaje sasa Aisha?
Oh, asikia babu. Hiyo kama utachukua utaweka kwenye pombe, kama utaweka kwenye sigara, kwenye bangi, kwenye ugali, kwenye nini, kwenye chochote kile utajua mwenyewe. Wewe kikubwa tu mwekee na chakula chochote au kinywaji chochote, mpe anywe fresh tu, yani chapu mwanangu, yani unajua vitoto vyote vidogo vidogo sasa hivi ndio mambo yao, unasikia? Kwa sababu wangesema wazazi nafikiri ingekuwaje.
Kwa hiyo hii dawa ya kutoa mimba?
Ah, unazungumzia nini hiyo fasta mwanangu? Yani hiyo dakika 2 mbele tu tayari kitu hiki hapo.
Aisha, wewe umeajuaje Aisha? Mbona umri wako na hivi vitu tofauti kabisa jamani, mdogo wangu. Wewe umewezaje kufahamu kama hizi dawa zinaweza kufanya kazi kiasi hicho?
Tusilizane maswali basi babu, mzigo si ushafika, usichokuwa nakitaka si ndio iko? Ah, nini sasa mingine, mbona mikazo zilo?
Sasa Aisha, vipi hawezi kufa? Sasa mimi nahofia anaweza akafa Aisha, nikampa dawa hiyo nikampoteza mwanangu yule, na yule aliyoko tumboni, sijui mwanangu, sijui mjukuu wangu. Haiwezi kuwaua hii kazo.
Unafagilia kinoma mwanangu, yani unaniangusha hapo wewe kaka mkubwa, lakini dishi mwanangu, anakufa anakufaje? Sasa kama kufa sasa kufa wengi. Hiyo chapu tu haina makemikali kiivo mwanangu, yani hiyo akinywa tu ile ni ndinda inatoka. Wanasafirisha tu. Azima madem jao wanangu, yani chapu tu hiyo. Nimeipata tabu hiyo, nimetolea mbali mwanangu, nimetoa gharama zangu ili kwa ajili yako bro nikusaidie. Unasemaje?
Sawa Aisha, mimi ngoja nikajaribu kufanya hivyo kwa sababu hapa penyewe nilikuwa naenda huko huko kwenda kuangalia maendeleo yake.
Eh, mwanangu, ni bora tufanye hivyo. Sasa nafikiri hicho kitoto kikizaliwa mimi kitaniita babu ba mdogo. Ah, mwanangu mwezi wewe sio wewe. Una hatari sana.
Sawa Aisha, haina noma basi. Ngoja mimi nikaangalie mazingira kule nione namna gani ya kuweza kumsaidia afu nitakupa majibu mdogo wangu.
Fresh mwanangu, tutasomana basi.
Ah, kwa.
Aisha Chogo, Aisha Chogo, anaenda mbele bila hofu logo. Aisha.
Sema hatari mwanangu. Ah, hii kali. Sema fresh.
Hakuna furaha nayoipata kama ile ambayo nakuwa nayo kipindi nikiwa na wewe. Unajua, unanifanya kuna muda kila nikikaa nakukumbuka, kila nikikaa natamani niwe na wewe, natamani kuona sura yako nzuri. Yaani sura yako hivi ni kitu cha kwanza nachokiona punde tu ninapoamka, na iwe ni sura ya mwisho ambayo naiona ninapokwenda kulala usiku. Mimi nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo, na unajua fika kwamba ninakupenda kiasi gani. Naona ni thamani gani kuacha kazi, kuiba muda ndio ujue nione.
Nina furaha.
Yaani wenzio wanafanya kazi, wewe unafanya upuuzi. Hii maana yake nini? Hivi unadhani pesa inatafutwa kwa kizembe?
Ah, bosi, nilipata muda mchache wa mapumziko ya kula.
Yaani nafasi uliyokuwa nayo wewe, wapo wengi wanahitaji hiyo nafasi. Kwa hiyo wewe kuipata ni bahati sana, lakini wewe unatengeneza muda kwa ajili ya mapenzi. Yaani huo muda ambao unaupata wa ziada ulitakiwa pia kuongeza kwenye kutafuta kazi. Mpumbavu wewe. Inuka!
Nisamehe bosi.
Leza, inuka bana. Nikusamehe nini? Inuka bana. Binti, mimi naweza kuyafanya maisha yako yakawa na furaha, lakini mimi huyo huyo naweza kuyafanya maisha yako yakawa na huzuni. Lakini kwangu natamani sana kwako iwe furaha. Nakupenda sana, nakuhitaji sana. Natamani utengeneze upendo kwangu kwa sababu ndicho nilichokitengeneza kwako. Nakuhitaji mno.
Kwani nimekosa nini kila siku mimi? Machozi kitandani, wanaongea nyuma yangu, wanacheka na maumivu moyoni yanabaki. Mungu wangu, unanisikia? Nimechoka kuumia, nipe.
Bah, bwana Duli, afadhali nimekuona ndugu yangu, maana kuna jambo nimeliona hapo mitaa kati. Sasa ikiwa mimi kama mtoto wa kiume nikashindwa kabisa kulifumbia macho, nimeona nije nikuletee hili jambo.
Mbona nitisha kaka? Kitu gani?
Kuna sehemu nilikuwa nimetulia, nikamwona Zai akiwa na mzee mmoja hivi, lakini mwanzoni nilihisi kama ni baba yake, ila kadri muda unavyozidi kwenda, yale makisi maneno walikuwa wanaogelea wote, nikaja kugundua kabisa yule atakuwa ni mwanaume wake. Na mimi nikaona sio mbaya nije nikufikishie ndugu yangu, na ushahidi pia nimechukua wa video huu hapo, unaweza ukamwangalia.
Ah, kumbe huyu mzee achana naye kawaida.
Kawaida inawezaje kuwa kawaida ndugu yangu? Ina maana hujaona katika video humu makisi manini wanashikana mbele za watu. Ina maana ndugu yangu umefumbia macho kwa hili jambo.
Casanova, wewe wa kiume, alafu kuna vitu vingine ukiona unatakiwa uvunge. Hiyo ni mojawapo ya kutafuta riziki, imradi sisi tuweze kutia tonge mdomoni. Kwa maisha ya kawaida tu haya. Yupo kazini akichuma ananiletea.
Ah, kumbe wewe kinyasti eh? Ina maana kumbe ni miongoni mwa wale wanaume wanaolelewa. Huna kauli kabisa kwa mwanamke wako. Kaka, unapotea ndugu yangu, unapotea. Sasa mimi nachokushauri ni bora ukaachana naye yule mwanamke, sio maisha kabisa unaenda nayo ndugu yangu Duli.
Ishi maisha yako bro, achana maisha yangu. Mimi ni mimi, wewe utabaki kuwa wewe. Unaweza ukaenda.
Ah, I say, ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Roho yangu inauma, najua sina mali, Lakini mapenzi yangu ni dhahabu kali, unatembea nao, mimi naumia ndani, roho yangu inauma.
Nipe nguvu, nisikimbie, nisimame tena, nisijifiche. Ee Mungu wangu, nayone huruma, nateseka kwenye haya maisha, walimwengu wananionea, wananicheka.
Chogo, Chogo, Chogo.
Asalamu alaikum.
Ah, wema huo mimi sina ise. Chogo, vipi bana? Kuna mchongo umeupata huko ndo unaenda kuufanya ni?
Astaghfir. Hivi na maana hujui kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa kufunga kila mtu?
Ah, Chogo, uwe na mwezi mtukufu wapi na wapi Chogo? Mimi ninavyokujua Chogo ni mzao wa matukio bamba banduka bandika bandua. Sasa wewe wapi na wapi mwezi wa Ramadhani Chogo? Hebu muheshimu Mwenyezi Mungu.
Nisikilize nikwambie, usipende kukariri maisha. Alafu ni mwezi mtukufu, inatakiwa kutubu na kuomba rehema, na mimi ni mmoja wapo, nimeamua nitubu dhambi zangu zote. Hata wewe mwenyewe ulitakiwa uende ndani ya kanzu na kibarakashia, lakini nashangaa kwa hivyo. Anyway, uwe na siku njema.
Chogo. Chogo. Hey. Wema huo mimi sina Chogo. Huo wakuvaa hivyo? Ah. Ila sawa, sema limekupendeza Chogo. Ila umesikia Chogo? Usijali. Kuna mchongo naenda kuweka sawa huko. Ukipata usawa tu nakuja kukupa dili. Hey, eti mimi nivae kanzu? Wema huo mimi sina.